Kukwama kwa treni hiyo ya mizigo kwa kipindi cha miezi 3 kumepelekea hasara kubwa kwa Shirika la Reli Tanzania TRC kutokana na mizigo mingi kushindwa kusafirishwa.
Zile mvua ziliaffect sehemu nyingi, kuanzia Korogwe kuja mpaka Mnyuzi hapa Mruwazi kwenda mpaka Gendagenda Mwakinyumbi. Kwa hiyo maeneo mengi yaliathirika. Treni zetu za mizigo hazikutembea na mzigo mwingi tunategemea hapa kutoka kwenye wenzetu wa mafuta GBP wanahitaji kusafirisha mafuta, lakini tumeshindwa kusafirisha, na mizigo tumeshindwa kusafirisha kutoka kwenye kiwanda cha simenti kwenda Moshi, kwenda Dar es Salaam na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa.
Licha ya kuanza kwa safari za treni hizo za mizigo, lakini pia bado uboreshwaji wa miundombinu ya reli katika mkoa wa Tanga unaendelea.
Kila mahali tunaimarisha kuhakikisha kwamba tatizo kama hili tunajaribu kulidhibiti. Mtandao wetu ni mkubwa wa reli, lakini na unapita sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunajitahidi mafundi wetu kama mlivyopita mmeona Muheza pale mafundi wetu bado wapo, wanaendelea kuimarisha ile daraja, na sehemu nyingine mafundi wako hivyo hivyo wanaendelea kuimarisha reli ili kuhakikisha kwamba reli yetu inapitika wakati wote. Tanga tunategemea baada ya muda sio mrefu nako tutaleta treni ya abiria kuja Tanga. Kwa hiyo wananchi wa Tanga wasifadhaike, naona sehemu nyingi nazo pita pita wananihoji masuala hayo, lakini wasiwe na wasiwasi. Makao makuu wanashughulikia hilo swala la abiria kuja Tanga, nako itakuja vile vile kama inavyokwenda Moshi.
Wamefanya kazi nzuri sana, kwa sababu katika kipindi kifupi wamekuwa wanafanya kazi usiku na mchana, usiku na mchana kuhakikisha kwamba reli hii inaanza kufanya kazi zake. Sasa naamini kabisa matengenezo ambayo wanaendelea nayo hayataathiri tena, kwa sababu yalikuwa yanaziba hii njia, na yakiziba hapa daraja hili, basi maji yanakuwa yanajaa.
Uwepo wa usafiri wa treni ya mizigo na abiria kwa mkoa wa Tanga utachangia ukuaji wa uchumi. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.